Mhm.
Anaitwa Musa.
Mm.
Musa ambaye alikuwa mtu mwenye kigugumizi na amezaliwa mazingira tatanishi, mara wengine wamtupe kwenye mto, lakini bado akaokotwa.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Na Musa huyo ambaye alikuwa ni kwenye familia ya Farao, analelewa na Farao, na akawa ni mtu mwenye kigugumizi, asiyeweza kuongea vizuri, asiyeweza kutamka vizuri.
Mm.
Lakini Mungu alipoiangalia Egypt akamuona Musa.
Amen.
Hakumuona Haruni, hakumuona Miriam, hakumuona Joshua, hakuwaona Farao, hakuwaona watoto wa Yusufu, akamuona Musa.
Mm. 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 Amen.
Akamchagua mtu ambaye hawezi kuongea.
Mm.
Musa, Joshua alikuwa na uwezo wa kuongea.
Ndio.
Oh my God, si kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen. Amen.
Haruni ambaye ni kaka wa Musa, Haruni alikuwa ni mkubwa kuliko Musa.
Mm.
Haruni alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri, alikuwa na uwezo wa kujieleza vizuri.
Ndio. Ndio.
Miriam alikuwa na uwezo wa kuimba vizuri, lakini Mungu akamtafuta Musa ambaye akamchagua Musa asiyeweza kuongea vizuri, akamchagua Musa asiyeweza kunena vizuri.
Ndio.
Na ndio maana Mungu alipomtokea Musa akamwambia Musa, nimekuteua uende kwenye taifa la Misri ili ukasaidia watu wangu. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, mimi siwezi kuongea vizuri, maana mimi ni mtu mwenye kigugumizi. Tafsiri nyingine ya kibiblia inaonyesha kwamba mimi ni dhaifu, siwezi kusimama mbele za watu nikaweza kujieleza, wanaweza kunielewa, watu hawawezi kunielewa, hawawezi kunisikiliza, hawawezi kunisikiliza, maana bado ni mtu dhaifu. Jehova akamwambia Musa, nimekuchagua.
Amen.
Bwana akikuchagua, watake wasitake, watakusikiliza.
Amen. Amen.
Wapende wasipende, watawakamo.
Ndio.
Naona mtu mmoja amenielewa, wengine bado hawajanielewa. Nasema watake ama wasitake, watakusikiliza.
Ndio. Amen.
Bwana akikuchagua, hata kama kwenu kuna wachawi, wachawi wanaharibika wenyewe, mwanangu unatoka.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana akikuchagua, hata kama babako ni mganga wa kienyeji, Mungu anamtandika mganga wa kienyeji, unaponyoka katikati yao.
Ndio. Ndio. Amen.
Nasema unatoka katikati yao.
Amen.
Nasema unapenya katikati yao.
Amen.
Nasema unapenya katikati yao.
Amen.
Nasema unapenya katikati yao.
Amen.
Acha Bwana akupe nafasi ya upendeleo.
Amen.
Niseme ama nisiseme?
Sema.
Mtu mmoja aseme safari ya kusoma Biblia.